Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Assahur, daku. Wama adraka massahur, daku ni nini na kipi kilichokujulisha ya kuwa daku ni nini? Katika Lisanul Arab juzuu ya 4 ukurasa 351, mwanawachuoni huyu anaielezea daku maana yake nini. Anasema ya kuwa huwa ma yukalu fi waqti sahar wa huwa akhiru llaili. Daku maana yake ni chakula kinacholiwa usiku wa manane, mwishowe mwa usiku. Hii ndio maana ya daku kilugha kama ilivyokuja katika Lisanul Arab juzuu ya 4 ukurasa 351. Ikiwa tumekwisha fahamu daku kumbe ni chakula kinacholiwa mwishoni mwa usiku, maana yake ukila daku saa 4 baada ya tarawih, saa 5, saa 6, hakitohesabiwa, haitohesabiwa kuwa ni daku, bali itahesabiwa mabaki mabaki ya futari ulioamua kula. Kwa nini? Kwa sababu neno la daku as-sahur maana yake ni chakula kinacholiwa mwishoni mwa usiku. Ukila mwanzoni mwa usiku haiwezi kuhesabiwa kuwa ni daku ya kisheria. Msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1923 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1095. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza mno, ametusisitiza mno, ametukokoteza mno tuwe na desturi ya kula daku. Amesemaje? Amesema, tasaharu, kuleni daku jama, fa inna fi sahuri, kwani hakika katika kula daku baraka, pana baraka tele kabisa ndani yake. Na akasema tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab akalatu sahar. Nini maana yake? Maana yake tofauti, kipambanuzi baina ya funga yetu si ya Waislamu na funga ya ahlul kitab ni kula daku. Wenzetu ingawa walikuwa wanafunga, lakini sheria ya daku walikuwa hawana. Akasema tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, hakika ya Allah na malaika wake wanawaswalia walaji wadaku. Hadithi hii ameipokea Alimamu Ahmad kwa nambari 11860. Tule daku, kwani kula daku ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika kula daku pana baraka nyingi sana, lakini pia kula daku kuna tofautisha baina ya funga yetu na funga ya ahlul kitab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.